Sikilize basi, tusiongee unafiki. Huu ni muda wa Konde Gang. Chukua hii tena, kawaambia hao watu wako, kwa sababu labda na wewe utakuwa labda kama kwa mfano umetumwa, kawaambie huko na huko, ukisha kuwa na waoji waambie meneja Ding'ano anasema hivi, mtulie. We vipi bana? Wamwache Rayvanny aondoke.
Nani?
Wamwache Rayvanny aondoke zake. Au sio bana? Wasijifanye kuficha ficha hapa. Kila kitu tunacho. Tena usinichokonoe.
Ongea.
Hapa tunazungumzia EP hapa. Tulieni hivyo hivyo.
Yes, bana, leo tumekutana na meneja Ding'ano Konde, meneja ambaye kwa kweli lazima awe na bashasha. Inakuwaje meneja?
Kama kawaida naambia mzee baba.
Fresh.
Sure.
Ilo pozi hilo bwana kama la mwanajeshi ile.
Unajua mwanangu mnyama yule. Yule tembo, sio jeshi, sasa hivi anaitwa tembo. Tembo mnyama mdudu shetani mwendazimu aka Ibilisi Lucifer aka jeshi.
Malizia Bakhresa.
Bakalesa.
Bana meneja, EP ya Diamond nadhani umeisikia. EP ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani kuisikia. Je, EP ni kubwa? Wewe meneja umeonaje?
Ukubwa wa nini?
Yaani migoma ya mule kwanza umeisikiza?
Unaulizia. Hamna ngoma mule.
Eh?
Mule hamna ngoma, mule mna taarabu tu.
Kwa nataka kuniambia maandalizi yote ni taarabu.
Maandalizi ni moja ya kazi, lakini matokeo yake si unajua ndio taarabu iliyotokea.
Kwa hiyo mnataka mistari ya maana mule.
Inawezekana ikawepo kiupande wao, ila kwangu mimi naona kabisa hamna kitu.
Jamaa kazingua.
Sifuri.
Uandishi hamna.
Biashara imeisha. Anatakiwa tulie kwanza sasa hivi. Atuache kidogo sisi tufanye mambo yetu. Tuendelee.
Au jamaa Konde Boy alikuwa anamwandikia mzee.
Kwani mara mwisho si nilishaongea? Toka Rajabu, Tembo, Bakhresa, Jeshi, atoke Wasafi, una tuzo imeenda?
Lakini hata yeye mwenyewe Konde tuzo hana.
Nakuuliza hivi, toka atoke Wasafi, kuna tuzo yote imeenda? Si yule wale si wakubwa? Si international wanajiita? Au sio bana? Imeenda tuzo gani? Hamna kitu mjomba. Gigi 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 sasa hizo nyimbo ndugu yangu. Ah bana, yani hamna kitu. Wanatakiwa atulie kwanza, mambo mengine yaendelee. Amwache kwanza dogo janja afanye mambo yake. Au sio bana? Yeah.
Lile goma la kwanza lile, goma la kwanza, la pili, la tatu. Mbona goma kali lile?
Kuanzia ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu nimekuambia hamna kitu.
Ah, meneja.
Nakwambia hivyo. Lazima tuongee ukweli.
Kweli?
Maswala ya kwetu sisi mwenyewe unayajua na unayatambua, usitaki kunioje. Kwani wewe hujui kama ametoa ngoma mpya?
Si ndio goma lile kali? Je, unafanisha na ngoma ambazo zimetoka katika EP?
Sasa kuna ngoma zaidi ya ngoma. Yaani kuna ngoma zaidi ya ile. Atulie kwanza na EP yake afu aone nini kinachotaka kutokea. Umeelewa?
Mwanajeshi anapiga.
Aya, jeshi anatoboa popote pale. Pawe na ukuta, pawe na miti, pawe na nini, pawe na nini. Shughuli ndio iko hivyo. Yaani sasa hivi labda nikwambie kitu. Sawa. Itabidi ifike kipindi wakubali. Sasa hivi huu sio muda wa chawa. Huu muda wa kufanya kazi.
Kazi ya.
Chawa mweke pembeni kwanza, tufanye kazi. Sawa bana. Umemwona mjomba kitendo cha kutoka na ile stage kule juu ina uringo, alafu amkuwekea yale madude yale, unaelewa maana yake? Eh? Kama kweli mwanaume tufanye kazi au tupambane kimziki.
Kama unaweza.
Usiongeongee sana. Yaani maana yake kwamba wewe kama kweli mwanaume njoo tushindane. Usiongeongee taarabu na usilete mashairi.
Njoo lingoni.
Lete njoo lingoni tuzichape. Biashara imeishia hapo. Sasa kaelekeza machao. Yaani pale ndo kaonesha kabisa mfano kwamba mnaongeongea sana, tukutane kwenye hiki kilinge hiki. Njoni hapa. Ndio mumjue Tembo ni mtu aina gani au jeshi ni mtu aina gani.
Sasa mbona watu wanamzomea Harmonize show imebuma?
Hivi unafikiri ni kitu gani sasa hivi unaweza ukiongelea Tanzania hii kama sio Harmonize?
Kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni EP ya Diamond.
Lini imezungumzia EP ya Diamond?
Haja hujui?
Eh?
Migoma ya Diamond inaonekana hatari.
Watu wameshajua sasa hivi hamna mipango, watu hawezi kuwa busy na hivyo vitu. Sawa bana. Sasa hivi tukiingia YouTube tunaangalia maajabu yaliyofanyika siku mbili tatu hizi. Sinyelewa sijui. Yes.
Kwa hiyo nataka kuniambia zile mbombo zote kwanza hakuna kazi.
Mbwembwe za nani? Kwanza kuna mbwembwe kule sasa hivi nimekuambia kuna taarabu.
Taarabu tu.
Kwa sababu kule sasa hivi ndo kama nilivyokuambia kuna mlolongo wa taarabu. Kuna watu wanaimba taarabu na ile albamu nyimbo ndo ndani mle mote hamna kitu. Hebu tutoleane mfano, au sio bana? Ndani ya nyimbo zake 4 au 5 nyuma, wewe unaweza kuwa busy na albamu yake au EP yake. Eh? Nyimbo zake alizotoa hizi kabla hii EP yake hii.
Si msanii mkubwa.
Wewe unaweza kusikiza nyimbo na mkeo wako au na familia Sablen kabla hii EP hapa tunazungumzia hapa.
Kwani kila kitu kwa ajili ya familia?
No. Issue ni kwamba mziki mzuri ni yule ambaye kwanza anaanza na mtoto wa kike nyumbani, mtoto au sio bana, na baba au sio bana, na familia.
Ndio maana kacha.
Ukiteka familia kwenye mziki, basi mtaani utateka vile vile. Lakini ukiteka mtaani, wao ni wengi. Hata ukiimba taarabu wao wanashangilia. Au sio? Lakini mziki unakuwa haukai kwenye masikio. Umeelewa sijui? Kwa hiyo biashara inakuwa haiendi hivyo unavyotaka wewe. Ndio maana kila siku unajitahidi kutoa magoma magoma ambayo sometimes yanakupotezea muda. Kaa, fikiria, umiza kichwa kama Dingano, toa mzigo mzuri, tuupokee, tupeluzi. Maisha yanaendelea.
Kwa meneja Dingano, yani unazidi wote pale usafini.
Kwa zidi kwa nini?
Kwa maarifa, midude unaona tu Konde ili goma twenzetu.
Umakini Umakini ndio nilokuwa nao na udinga.
Wa Dingano.
Unajua unavochambua kitu, jaribu kuumiza kichwa, usilopoke lopoke tu. Au sio bana? Labda nikwambie kitu. Wewe unafikiri kwa Tanzania hii sasa hivi ni mtu gani ambaye anaweza kazungumziwa zaidi ya Harmonize? Hata afanye vibaya, asifanye vibaya, mtu wa watu, awe anakula, awe amelala, awe ameamka, anapiga mswaki, awe road, awe shopping, anazungumziwa. Yaani unajua maji? Unajua maji? Yaani ukifanya hivi dakika 2, dakika 3, si ndio maji? Maji si afya. Na tunaambiwa binadamu anakunywa lita 5 kwa siku, si ndio? Si ndio manake? Yes. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote bila kumzungumzia jeshi.
Konde Boy.
Kwa sababu ukimzungumzia yeye basi na wewe kidogo ndo mambo yanaenda. Pasipo kumwataki yeye mambo hayawezi kwenda sawa. Ndio maana watu kibao sasa hivi wanaongea ongea vitu kibao, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mtoto mdogo kama yule ambaye amejitoa, au sio bana, Mwenyezi Mungu amembariki, anafanya vitu vikubwa Tanzania tena kuliko watu wengine ambao wamewakuta kwenye game. Alafu unakaa unasema eti hivi, kiakili kweli huyo mtu yuko makini? Au kama nani huyo, sijui huyu wa Mwanza huyo, au sio bana, umeshaimba mziki, au sio bana, ushapotea.
Nani?
Umeelewa sijui?
Huyu Mwanza
Huyu Msukuma H Baba, au sio bana, muda wake umeisha, au sio bana? Sasa hebu jiulize alivyokuwa Konde Boy, au sio bana, alikuwa anafanya nini? Eti leo hii anakaa anaanza kumponda Konde Boy. Hivi wewe mwandishi unaonioji hapa, hivi yule yuko timamu? Sio mimi, wewe na watu wananisikiliza.
yuko timamu, ndio maana anafanya kazi yake. Uone alivyokuwa chawa wakati jamani, ina maana mmemsahau.
Bwana ana kazi gani? Kwa hiyo chawa. Yule chawa?
Mmemsahau Konde Gang ya Chibaba?
Hatuja kwamba tumemsahau. Nimekuambia mambo anayoyafanya na akili yake havifanani. Kwetu si kwanza hebu kwanza funga bakuli lako, sawa? Kwetu sisi Konde Gang hamna chawa. Nakwambia.
Kabisa.
Yeah, wewe umeshamwona Konde Gang na machawa?
Hamna. Wapo.
Ndana nani?
H Baba ambaye katoka MWIJAKU,
Kwani Baba alikuwa chawa?
Dr. Kumbuka, wote hao chawa.
MWIJAKU alikuwa chawa? Ndio utakumbuka chawa?
Wote ndio.
Unashindwa kuelewa kitu kimoja.
Wakina nani sasa wale?
Nisikize basi. Hata mtoto anavyozaliwa, si ndio bana? Anapewa support na wazazi. Kwa hiyo wazazi machawa.
Kwa wale ni wazazi.
Sasa MWIJAKU, au sio bana, ana degree za kutosha, sawa bana, za elimu yake aliyoipatia.
Yaani
Sitaki kuambia nini kwa sababu mbea sitaki. Umenyelewa sijui? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza hanajitambua. Alafu MWIJAKU sio chawa. MWIJAKU ni mtu wa hivi, sawa bana. Ukifanya vibaya anakuponda. Ukifanya vizuri anakusifia. Sawa bana. Na MWIJAKU hamwataki Diamond, hamwataki Alikiba, hamwataki Harmonize wala msanii yoyote. Wasanii wote kwake yeye ni wasanii wake. Sawa bana. Na popote walipo yupo. Sawa bana. Ila anaongelea kitu ambacho kipo. Sasa basi, pale anapozungumzia kitu ambacho hakipo, asiyekuwa na akili ndo anapaniki. Chawa yule, kumbe amekueleza, kumbe amekuambia ukweli. Sawa bana. Ana kazi zake, ana shughuli zake, ana maisha yake, elimu yake tu tosha kuliko hata hii kazi anayoifanya. Unaniambiaje yule chawa? Sawa bana. Wewe umeshamwona ipo siku umeshamwona MWIJAKU anamponda Harmonize akifanya vizuri? Umeshamwona MWIJAKU anamponya Diamond akifanya vizuri? Hiyo kitu hakipo. Ila kwa sababu MWIJAKU alikuwa upande wa Harmonize na alikuwa anaongelea vitu ambavyo vipo. Unajua Harmonize ni mtu mdogo. Sawa bwana. Ukubwa wa Wasafi na ukubwa wa jina la Harmonize ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo dogo anavyoithubutu kufanya haya maisha, si ndio bwana? Kuja kufanya mziki wa Bongo Flava uwe mzuri zaidi, yani kama wao walivyofanya ndio anachokifanya. Sawa. Sasa watu wana support. Sawa. H Baba alikuwa na support, MWIJAKU alikuwa na support, Kumbuka alikuwa na support. Kumbuka watu na maisha yao vile vile kabla ya Harmonize na walikuwepo kabla ya Harmonize. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo sisi hatuna machawa. Sisi tuna wale ambao watu wanaongea ukweli. Sawa. Hata huyo huyo mimi Steam Konde Gang, hata Harmonize akiharibu na mponda vinamwambia ah bro hapo umefeli.
unamchana live.
Na mchana live.
Umezingua.
Kwa sababu si moja, yani si moja ya kazi. Si ndio? Hamna binadamu aliyokamilika. Harmonize ni binadamu. Sawa bana, anakosea. Na anavyokosea mtoto lazima mzazi amwambie. Ina maana mzazi akimwambia mtoto umefanya hivi, japo kwamba mtoto una hela na mzazi hana hela. Mfano mzuri kama walimu. Walimu wanasomesha marais, mawaziri na kila kitu.
Sawa bana. Kwa hiyo leo hii ukishakuwa mshua, au sio bana, una hela zako ndo mtukane mwalimu. Mwalimu alikuwa ni mmoja kukuchangia maarifa yako ili baadaye uje kuishi vizuri. Ndo kazi ambayo alikuwa anaifanya MWIJAKU, kumfanya dogo kama hapa pita hapa pita hapa pita hapa, muziki unahitaji hivi unahitaji, unajua kwa sababu wamemzidi kwa kila kitu, au sio bana? Yani wamemzidi kimaarifa, au sio bana? Kwa sababu bado Harmonize ni mtoto mdogo, ndo anasubutu kufanya maisha, kwa lazima akutane na watu wazima kama wale pale dogo, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Sio uchawa. Chawa ni yule ambaye anakaa kwenye media anaanza kumkandamiza mtu. Machawa wako upande wa pili, kila siku wanaajiriwa ili kuja kumwata kidogo, au sio bana? Sio maana kitu alichokifanya. Umeelewa sijui? Ndio maana Unajua alichokifanya siku mbili tatu hizi?
Kitu gani? Nani?
Kwani Instagram na FB ilikuwa imechafukia wapi? Si ilikuwa imechafuka unakijua?
Kupanda.
Twende mbele twende nyuma.
Kuja na winchi.
Subiri basi. Winji tumeingia nalo Makondeni ndani kusini huko. Ni wala huko tuliingia na winji.
Sasa ndo mambo yenu hayo kila siku haya haya mji na kitu kipya.
Au sio bana? Kitu kipya? Kwani lile winji?
Ile tushaizoea kila muda wanakuja nalo.
Nani kafanya sasa? Sawa, wewe umeshamzoea, nani kafanya?
Watu wanakuja na helicopter hadi ngoja kwanza.
Nani helicopter?
Kuna ile gari, kuna kipindi Diamond akati na perform alikuja na gari, Harmonize naye akaja kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni matukio ambayo Diamond ashafanya, Harmonize anafanya kwa rudia. Ndio maana watu wanaona kawaida tu.
Unajua wewe Diamond anavyovifanya hivyo ndo akili yake au amezaliwa navyo. Sasa yeye amebuni nini? Kikubwa ambacho duniani kinaushangaza dunia, yeye amebuni nini? Hebu nikuulize wewe, kabuni nini dunia hii sisi tukashindwa kuelewa? Kuenda na helicopter? Si ndio? Yeye ameingia na helicopter taifa. Si ndio bana? Konde Boy, si ndio bana, ameenda kukagua tu uwanja, ameingia na nini? Labda nikuulize, acha unafiki.
Helicopter.
Ameingia na helicopter kwenda kufanya nini? Kukagua tu. Si ndio bana? Baada ya siku ya tukio kafanya nini mwanaume?
Alianguka chini.
Alianguka wapi? Kwani mwanajeshi kazi yake nini?
Kwanza Harmonize alisema hatarudia tena kufanya kitendo kile.
Mwanajeshi kasubiri kwanza, usitoke nje ya mada. Sawa bana? Mwanajeshi akienda vitani nini kinachotokea?
Kupambana.
Kingine?
Ushindi.
Kwani si kuna ushindi na?
Kupigwa.
Si ndio? Vita yoyote baba, ukisikia vita ni vita mura. Umeelewa? Ukisikia vita mwanajeshi anaenda jeshini, wewe piga dua huko. Kuna mawili, wanaweza katengua mguu, sawa bana? Anaweza akatoa mikono, au sio bana? Macho una, sawa bana? Sasa wewe ukitaka shuke pale kama au sio bana? Pale ndo ameonyesha wanajeshi kwamba mimi mwanaume. Wewe vipi bana?
Na pale alivyoanguka. Na pale alivyoanguka.
Wapi alianguka?
Meneja, hujaona pale?
Hujaelewa nilichokuelekeza nyuma.
Hebu
Nimekuambia hivi, mwanajeshi yoyote anavyoenda vitani, kama mwanajeshi anaenda kupambana kweli na waasi, nini kinachotokea? Au sio bana? Narudia tena, kuna kukatika miguu, vidole, wengine hadi viuno, kufa.
kufa.
Sawa bana? Kwa hiyo yule kama kile kitu kisingetokea pale, asingejiita yeye jeshi. Maana jeshi lazima upate mikutuo mizito. Jeshi unaenda jeshini umepaka poda na wafu unarudi umepaka poda, wewe vipi bana? Mwanaume lazima upambane. Ndio maana mkwambia yeye jeshi anapita sehemu zozote. Au sio bana?
Afu meneja inasemekana kuwa bwana nyinyi Konde Gang na njaa. MWIJAKU ndo maana no, H Baba ndo maana akimbie. Kakimbia kwa ajili nyinyi mna njaa, anafanya kazi kubwa, anafanya yani anajishusha sana kwa Harmonize, watu wanamtukana lakini no, akaamua fight kwa ajili ya kumpusha Harmonize. Mwisho wa siku thamani yake ikaonekana chini.
Wewe unaelewa maana njaa?
Basi ndio hivyo, anaomba hela mnamkataa.
Kisha kidogo shule. Unaelewa maana njaa?
Njaa sikuumwa na njaa.
Sasa basi chukua hii. Dunia mzima. Dunia mzima adui mkubwa ni njaa. Unalifahamu swala hilo?
Ndio.
Haya, twende na swali lingine.
Hujanijibu sasa.
Nimesha kujibu.
Kwa nini sasa wakati ambapo yupo Konde Gang alionekana mtu ambaye anatoa sana support, sasa hivi mmekuwa mkimcharukia sana, mnamwona hana thamani. Kwa nini mmeshindwa hata kuchukua ile ubinadamu kumfadhili H Baba kwa kazi ambayo alikuwa anafanya Konde Gang?
Unamjua Emmanuel Weko wa Simba?
Tunarudi kwenye mpira.
Nakuuliza, wewe unaniuliza maswali lazima nikupe mfano, example mjomba, sawa?
Huku
Alikuwa Simba, sakaenda Yanga. Tambwe, alikuwa Simba, sakaenda Yanga. Babu, adui mkubwa wa dunia mzima ni njaa. Hata uwe tajiri kiasi gani, unaona Balesa yule? Hata Konde Boy anajiita Balesa na Balesa mwenyewe, sio bana? Bado ana njaa kwa sababu bado anaendelea kutafuta pesa. Sijui unanielewa sijui.
Kwa Harmonize njaa.
Nisikilize basi. Nisikilize kwa makini. Usinitoe kwenye point. Narudia tena. Duniani adui mkubwa nini?
Njaa.
Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa sababu ya maisha yake. Kwa sababu ya nini? Sawa bana. Kwa hiyo yeye kama alikuwa Konde Gang, sawa? Ametoka anasema kule kuna njaa. Kwa hiyo kule alikokaa mwanzo alikuwa anafanya nini? Alikuwa hali chakula? Alikuwa halali? Alikuwa tembei?
Tumemshirikisha hadi kwenye nyimbo ile pale kubwa mzito duniani. Bado kuna njaa? Nisikilize. Sisi hatuna machawa. Sasa labda ameenda kujiunga kwenye kundi la machawa, itakuwa sawa. Lakini sisi hatuna machawa. Na hata yeye hakuwa chawa. Sawa. Ila sisi tunaamini tu alikuja kama kutoa support na hana mikataba ya aina yoyote. Amekuja kutoa support na Konde kama unavyomjua mtoto wa watu. Sio Konde tu. Watu wa kusini ni watu wa watu. Au sio bana? Mponde, mtukane, mfanya nini, mfanya nini. Sisi tunachokijua ni kazi. Kwa sababu tumetumwa
Mtonyo.
Biashara imeishia hapa. Sasa yeye kama hajatumwa hela, basi aende kwenye huko anakojua yeye kabisa, mimi huku nikiwa chawa nitapata milioni 2, nikiongea hivi nitapata milioni 3, nikiwa hivi nitapata milioni 4, aende kwenye uchawa. Ila sisi hatuhitaji machawa. Sawa? Kwa hiyo hawe na akili mzuri kama wanazotumia watu wengine. Sawa bana? Kama umeamua kutoka huku umeenda upande wa pili, I don't care. Sawa bana? Ni kazi, ni moja ya kazi. Sasa ukianza kuongeongea, unajua jamii au kizazi kipya cha sasa hivi kinajielewa. Sawa, ukifanya utumbo watu wanajua utumbo. Kwa hiyo watu wameshajua kabisa anachokifanya ni ujinga na ni utumbo mtupu.
H Baba anafanya ujinga na utumbo mtupu.
Yes.
Lakini sasa hivi H Baba amepata deals nyingi baada ya kutoka Konde Gang. Inadhihirisha kuwa wakati upo Konde Gang watu hawakuwaoni mchango wake. Je, ni kweli Konde Gang ni watu ambao hawapati deals? Hata ukiangalia msanii yote wa Konde Gang ukimtoa Harmonize hakuna ambaye amepata deal pale.
Dili ipi unasema wewe?
Kupata kwa hata barozi,
Ubalozi wa nini?
kutangaza kitu chochote, hata Pampers, hakuna msanii yote wa Konde Gang ukimtoa Harmonize ambaye amepata deals.
Yaani Konde Gang itangaza ubalozi wa Pampers? Hebu tuheshimiane.
Msanii yoyote ambaye hata kupata deals ya
Sisi tunacheza na Sad B, tunacheza na Juice, au sio bana? Tunacheza na maduda yetu yale au sio bana? Unazungumza nini ndugu yangu?
ukimtoa Harmonize nani kapata deals yote?
Unajua wewe unaniuliza maswali kama uko timu fulani. Nisikize basi, sawa? Narudia tena. Sawa? Kwani Harmonize alivyokaa Wasafi alipata dili gani?
Nani?
Harmonize alikuwa Wasafi miaka mingapi? Na anafanya mziki kuliko msanii yoyote mzuri pale ndani. Na ni mwandishi wao mzuri pale ndani. Alipata nini? Nakuuliza tena wewe. Alipata dili gani? Si alikuwa anapata dili? Alikuwa hana dili hata moja. Na ndo kwanza 40% anachukua yeye kwa mwaka nyimbo moja. Au sio bana? Ametoka sasa hivi si madili kibao. Si ndio? Si ndio dili zinazozungumza wewe? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake mjomba. Tusiulizane maswali kama tunachekechana. Nimekuambia hapo unazungumza na mtu ambaye anajitambua. Sijui unanielewa sijui. Sawa bana. Alivyokuwa Wasafi, alipata dili gani? Hata ya Pampers unayezungumzia hapa alishapata? Au ya mswaki? Dawa alishapata. Lakini alivyotoka si dili kibao anavyokuambia sasa hivi madili kibao yanafanyaje? Yaani yanakuja tu. Yaani unyamwezi mwingi. Au sio bana? Amechukua vijana wake na yeye anawaandaa, Mungu akipenda kwa muda mwafaka kila kitu kitakuwa sawa. Hatuwezi kukurupuka na si waga tukurupukage. Umenyelewa mjomba? Atukurupukage. Ndio maana dili zinashuka daily. Au sio bana? Baada ya kutoka. Lakini alipokuwa kule sasa alikuwa kama wewe au kama mimi. Lakini baada ya kutoka kule dili kibao, mwamba sasa hivi ana mwili wa kinyamwezi anavimba, na usio bana. Safi, maisha yanaendelea. Sasa ukianza mneze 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 mneze, wewe unakuwa na roho mbaya ya maisha, maana yake hata wewe utakuwa maskini kwenye maisha yako. Au sio bana? Dogo kashapepea. Yaani dogo iko salingi.
Sali.
Sasa hao wanaongeongea hawa sio bana, ana simu Tecno.
Nani?
Unapiga kelele, au sio bana? Una kiswaswadu. Unapiga kelele, au sio bana? Una Nokia. Unapiga kelele, au sio bana? Lakini mwenzako anafanya maajabu. Sawa bana? Amekusanya ulimwengu wa watu pale. Amekusanya kijiji. Watu wameshindwa kulala, wanaenda kumsupport nani? Harmonize. Wameenda kumsupport nani? Jeshi Tembo aka Bakles. Unaelewa sijui? Kusupport. Umeelewa?
Malipo ndo maana hakuja katika show.
Mkubwa kama nani?
Wasanii ambao Harmonize wametangaza atakuwa katika show, watu walitegemea wataona, lakini mwisho wa siku mambo hayakutokea. Ndio kitu ambacho wasema show imebuma.
Unajua wewe nakuuliza, yani wewe tatizo lako wewe unaniuliza maswali ya kijinga jinga. Sawa bana? Show imebuma vipi?
Wasanii hawajaona.
Kwani Diamond alivyopiga ile nini show yake hapa akaenda kuchukua wasanii wa nje na pamoja na wasanii ambao wako maskani wanakula skanka na kila kitu.
Kina Wizkid.
So alipiga show pale na wakambambanisha na huyo Wizkid, si ndio?
Wizkid kaja tumemwona, Tiwa tumemwona.
Kwa hiyo Wizkid aje kupiga show na wala na hawakutaka kwenda kwenye ile show kwa sababu wasanii kibao ni Clouds TV. Huwezi kwenda pale. Au sio bana? Ukiwa na roho mbaya, watu hata roho mbaya. Au sio? Uwezo ulikuwa mdogo. Au sio bana? Lakini wasanii wote wa ndani ambao tulijua kwamba hawa tutawaona baadaye, ukiachana wa nje kwanza, wa ndani kwanza. Sawa bana? Tumewaona wameenjoy, wamepiga show ya kibabe. Safi kabisa, maisha yanaendelea. Au sio bana? Lakini lazima kuwe na watu hao wapo. Hao wapo sema. Au sio bana?
Wenye majungu na roho mbaya hata nyumbani wapo. Kwa hiyo hata wewe uende Marekani, majungu, roho mbaya na kila kitu, hivyo vitu vipo. Utamwambia mwanangu, hata nyumbani kwa Tanzania kule Ndembele, Ntendelenge, Tanga ndani kule vitu hivi vipo hivi. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo, Chitoholi, yani vitu viko hivyo, Chitoholi au sio bana?
Chitoholi, chitoholi.
Yani vitu viko hivyo. Hata kwetu wapo. Kwa hivyo vitu vipo na sisi ndo tunapenda vitu kama hivyo kwa sababu unachokitaka wewe, lakini lazima ujue goma limeshapepea. Si unaelewa?
Goma lishapepea.
Harmonize hapendi kuongea ongea sana kwanza. Wewe umeshamwona Harmonize anapiga piga kelele?
Bali
Eh? Aongee ongei sa? Ye kazi tu kazi. Sawa bana. Basi wewe ongea tukana, kwani machao ngapi na mwataki? Umeshamwona ana posti posti vitu vya kijenga na ongea ongea vitu vya kijenga. Yeye ukishaongea ongea kesho anatoa goma, maisha tunapita huko. Wewe unapiga kelele kesho tunatoa hivi, wewe unapita huko. Wewe unapiga kelele, piga kelele baba, kwa sababu wewe ukipiga kelele sisi ndo tunaishi. Unatuzungumzia muda wote kwenye masikio, hatutoki ujue. Au sio bana? Na tunapenda sisi. Kwa hiyo sisi tunapenda, yani kwanza niwaambie waongeze wale machawa wale. Wawe machawa wengi upande wa pili kule. Kwa sababu wale machawa wale ndio wanamfanya chula akifanya hivi pa, akifanya hivi tap, au sio bana?
wanapunguza mwendo.
Yaani sasa na ndevu. Sasa na ndevu zikiota unafanya hivi chwa.
Unatoa.
Umefanya hivi.
Unatoa.
Kesho zikiota chwa. Wewe mjui Sam K?
Ah, watu wenye ndevu hapo kibao.
Eh? Ndio yeye sasa, wewe unajua kabisa anaitwa nani. Au sio bana?
Yupi?
Usijifanye hujui hapa. Sasa panya ametafuna speaker, panya ametafuna kila kitu. Ndio maana unaona ji. Au sio bana? Ndio maana una kimya. Panya sio mtu mzuri. Panya sio mtu, ndio maana paka anamwinda popote pale.
Lakini unajua thamani ya panya haitambuliki sana.
Haitambuliki? Basi wataita.
Yani
Nadhani dawa inawaingia na wameshaitambua, na wameshatambua panya ni nini. Kwa sababu panya alikuwa hatambuliki, hafahamiki, wameshamfahamu panya ni nani. Tena panya kibonge. Mnyamwezi, yani unyamwezi, yani tuna majina kibao: panya, jeshi, bakalesa, sijui tembo, sijui nini, sijui nini.
panya. Bakhresa.
Hebu nisikilize, umelipata lile goma, huu ni mwaka wa kwake. Si ndio?
Mwaka wangu.
Unaona maneno aliyozungumza zungumza mle ndani?
Sasa kaida yake Harmonize kutoa ngoma kuna nini na nini kulialia.
Sasa tulia basi. Kwani umeshamana anatoa ngoma za mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wangu. Subiri huu mwaka uone.
Mwaka wa Harmonize.
Wazidi kuongea sana yani.
Mwaka wa Bakhresa.
Mwaka wa Bakhresa, mwaka wa Tembo, mwaka wa Harmonize, mwaka wa Rajabu.
Mwaka wa Konde Gang.
Jina la nyumbani tunamuita Rajabu, anaponipiga cross pen na mimi nikiweka hapa tunaita Rajabu. Ila huko wala ay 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 ay.
Mwaka wa Baba Briana.
Ndio tatizo hilo. Umeelewa? Hilo ndo tatizo hilo. Hilo ndo tatizo kabisa ulivyoenda.
Tatizo.
Yaani hiyo ndo shida.
Kumbe yule mtoto bwana sisi tunamlipa huyo Briana.
Yupi? Na anamlipa.
Sikonde, unajua kumtoa mzungu kuja huku Tanzania kukaa naye miezi kadhaa sio kitu kidogo.
Kwa hiyo Sala alikuwa analipwa.
Ah, sasa Sala si bosi? Analia sana.
Analia nini?
Anamlilia mzungu wangu.
Mzungu wangu gani?
Si Sala.
Sala yupi? Nyimbo gani umesema nazungumza?
Ah, jamani.
Sasa kama wewe unataka kulala usingizi, unataka nikuimbie kitu gani? Kwa sababu kuna muda mwingine wewe mwenyewe unatendwa. Au sio bana? Tuongee ukweli. Hamna binadamu na kwamba leo kamilika, watu wanapigwa chini ujue. Au sio bana? Hasa sasa tumempiga chini wenyewe.
Tumempiga chini wenyewe.
Tumempiga chini wenyewe bana. Yeye sikiliza bana, kwa sababu wewe umeshakuwa kisamtili, unaelewa maana kisamtili? Yaani kisamtili unakuwa chawa. Sasa sisi hatupendi machawa. Kushoto kulia.
Kwa Sala kwa chawa.
So walikuwa wanamtumia?
Kina nani?
Uwajui?
Sijui.
Tuendelee na kazi. Unawajua wale wanamtumia.
Kwa watu wajue kuwa bwana Sala ni chawa, ndio maana Harmonize akaamua amwache.
Mapenzi ni siri.
Ya ndani.
Ikisha ingia watu watatu, shida sio Sala tu, hata wewe bwana mzee, au sio bana? Shubiri kisha ingia yanakuwa mengi, kwa sababu dogo anataka kitu fulani cha baadaye. Sasa anavyoona kuna mtu anataka kumleta leta wenge wengi hapa kati, sisi tunafanya pita huku na sisi tupite huku, tusalimiane baadaye. Ukitaka mambo mengi kama unavyojua tena mwanajeshi akiingia vitani nini kinachotokea?
Hivi katika EP ngoma gani ambayo umeelewa wewe?
Ipi gani?
EP ngoma ya EP ya Diamond, ngoma gani ambayo umeendelea dingana unasema da kweli tunamsema lakini ngoma kaua.
Ngoma nimekuambia kidogo toka mwanzo. Nimekuambia una mmoja mtu ambaye yuko makini, sisahau nilichokiongea nyuma. Sawa, nimekuambia kidogo.
Kidogo.
Si ndio? Si ndio katoa leo? Si ndio? Wewe ngoma gani imekushawishi? Unajua, sikiliza. Nyimbo mzuri sio toa mguu, peleka hapa, Inama, sijui peleka huku, sijui gugugugugugugu, sijui kamata kamata. Nisikize bana mzee. Sawa. Nyimbo mzuri ambayo inaishi kwenye masikio ya watu ni nyimbo ambayo itasikiza kizazi hadi kizazi. You know what I'm saying? Au sio bana? Nyimbo mzuri. Ndio maana hata Faza, unajua Faza? Faza King. Yaani King mwenye mziki wake umjue?
Nani?
Alikiba King. Kwanza unaelewa maana ya King?
Si mfalme?
Haya, sasa nakutoka kwenye ufalme. Faza wa mziki, labda ufalme unaweza ukashindwa kuelewa kwenye enzi, mambo ya enzi kwa enzi.
Dangote.
Faza, eh?
Dangote. Tajiri wa Afrika.
Dangote si tajiri wa Afrika yule Mnigeria, unamjua yule ambaye bilionea yule Mnigeria yule ambaye ana migodi migodi nini huko, ana shughuli zake za kufanya.
Kwa kabisa hata tumesahau kabisa fadhila zetu ambazo kazitoa Dangote katika mziki wetu.
Kadiri yuna yule. Fadhila zipi? Haya, okay. Fadhila zipi ambazo amezitoa kwenye mziki wetu? Kuutoa kwenye mziki wetu kumlipisha mtu milioni 600 ndo fadhila? Wewe vipi bana? Wamwache Rayvanny aondoke.
Nani?
Wamwache Rayvanny aondoke zake. Au sio bana? Wasijifanye kuficha ficha hapa. Kila kitu tunacho. Tena usinichokonoe.
Ongea.
Hapa tunazungumzia EP hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Rayvanny wamwachie, anataka kuondoka.
Wewe hebu wewe una simu kubwa?
Nayo.
Eh? Ingia Instagram yake. Sasa ndio utajua hapa nini anachokifanya.
Kwa ndo maana Rayvanny hajapost kitu chochote kuhusiana na EP.
Ah, jua. Bado yani ili bomu limeshategwa. Bado kulipuka tu. Sawa? Sasa Rayvanny atoe bilioni 1 aitoe wapi maskini Mungu? Alafu useme tuna mchango kwenye muziki umemlipisha Harmonize milioni 100 sijui 500. Mara umeanza kumwambia sijui umepiga show, sijui na Bana Boy, sijui umesupport, sijui umeenda Taifa, sijui nganga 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 kibao milioni 600. Dogo katoa.
Katoa katolewa.
Alafu katoa, katolewa na nani?
Jembe katoa 100, Harmonize katoa shilingi ngapi, Sara naye katoa hela yake.
Sasa wewe si maneno yako.
Ah, maneno hapo wazi.
Hayo mazungumzo ya mafansi, mafansi lazima waongee kitu.
Ngapi?
Meneja mwenzangu Jembe alitoa 100.
Wewe ulitoa shilingi ngapi?
Unacheki? Nisikilize kwanza. Sawa. Yaani hapa ninachokizungumza, Konde ametoa milioni 600. Sio, subiri basi. Sio Jembe ametoa milioni 600. Sawa? Na sio nani sijui nani ametoa milioni 600. Hapa tunachozungumzia Rajabu Harmonize ametoa milioni 600. Sawa bana? Amekopa. Kaenda kuuza mashamba nyumbani kwao ya korosho kwa sababu yule baba yake ana maeka zaidi ya 2000 huko. Au sio bana? Kitu cha kawaida tu, kwani Wasukuma wanaenda kuuza ng'ombe wanakuja kuishi mjini hapa. Wanakuja kuvimba, au sio bana? Si maisha, kwa sababu pesa si ipo. Wewe kama una shamba utaenda kuuza nini?
Vibarua.
Sawa, vibarua. Basi sasa nyinyi vibarua nyinyi mwatakuwa mumwangalie Rajabu kwenye TV hivi. Ili kesho ukiamka, kwa sababu akikupa amani ya upendo kesho utaamka mapema. Ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana watu wanamuongelea sana, kwa sababu watu walifikiri Harmonize atadrop, atashuka kimuziki, atapotea. Mara mwisho alisema sijui uchaguzi sijui umeisha sasa hivi, tuone kama utapiga show hadi ya sebuleni. Show ya sebuleni, mu ni pesa bure. Mu ni pesa bure. Mimi nachukua kijiji cha uwanja mzima wa mkoa, twendeni twendeni tukapiga show.
Show za ndani za Tanzania. Ndio tunajaza jaza sisi.
Umeelewa sijui? Wao swali walisema, kwani kampeni zimefanyika nchi za nje? Kijiji aondoki nacho? Kijiji au mji aondoki nao? Tabata kaondoka na nini? Au sio? Eh?
Kaondoka na mji.
Nisikilize basi, tusiongee unafiki. Huu ni muda wa Konde Gang. Chukua hii tena, kawaambia hao watu wako, kwa sababu labda na utakuwa labda kama kwa mfano umetumwa, kawaambie huko na huko, ukishakuwa na waoji waambie meneja Diganya anasema hivi, mtulie. Kila kitu kina muda wake.
Muda.
Iko hivyo. Si mmeelewa sijui? Wasitake kuforce. Nikuuliza kitu. Lava Lava iko wapi?
WCB.
WCB. Yupo kwani?
Yupo?
Yupo.
Eh.
Unajua shida ni nini?
Ana shida wewe.
Ana shida. Mbosso unamjua vizuri?
Ah, Mbosso Khan Mshedede kila mtu anamfahamu kwa ngoma wote tunafahamu.
Rayvanny unamjua? Hivi Mbosso Rayvanny unamjua wewe na huyo Lavalava wa miaka 3 nyuma, 4 nyuma ndo hawa au 5? Au 3 nyuma ndo hawa. Tatizo father anashindana mtoto. Sio unaelewa? Kumbe father atakuwa utulie, au sio bana? Ugonge cheers glass, au sio bana? Maisha yaendelee. Sasa father anapambana na mtoto. Mtoto anapambana na father. Nini kinachoendelea?
Hivi unadhani nani atashinda kati ya Faza na mtoto, nani atashinda?
Vita.
Eh.
Asiwe vita, hujui nani kashinda. Sikonde kashinda sikatoboa, wao shida yao wamzimisha apotee kama Mavoko. Au sio? Hiyo kitu hamna.
Kabisa.
Katoboa tena kalenga, anakuambia anayelenga kwa lula ndio.
Mlengaji.
Au wewe dunia hujasikia vizuri. Watch kwenye simu yako isikize albamu ile ya high school mnasema ile, au sio bana? Watch mle ndani uone madini Eti ya Kiingereza, sijui Kiingereza, sijui nini. Wewe unaongea Kiingereza, Kiingereza maskini ya Mungu hujui, au sio bwana? Wewe unaongea Kiingereza hujui maskini ya Mungu, hata magazi juto peo mara kipeuo huyajui. Unazungumzia eti Kiingereza, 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 albamu inapenya ile. Eh? Kila chumba, kila bodaboda, kila sehemu ngoma ni habari ya mjini Harmonize. Au sio bana? Sijui unaelewa? Kwa hiyo bado. Yaani bado. Bado. Alafu sasa sikiliza. Watoe EP yao. Tukikunguta ngoma, alafu mjomba yo na yeye anakunguta ngoma ujue saa ngapi? 10. Saa sijui muda si mrefu. Au sio bana? Anakunguta. Tukitoka hapo tunagonga EP yetu. Tukitoka hapo tunaomba Kili njoo, chafua hali ya hewa. Angela ndio maliza biashara, tunapumua.
Hivi Kili pale anamweza Mbosso kweli kwa unavyoona, kwa uwezo wa Kili, kwa uwezo wa Mbosso nani mkali?
Unaona sasa unakwenda. Kwa hiyo wewe Mbosso utakuwa umfanisha nani?
Si ndio tuambie uwezo wa Mbosso na Kili nani mkali kwa kuimba, kwa kutunga mashairi?
Hapa tusiwazungumzie madogo janja ambao naona tafuta maisha yao ya baadaye. Hapa mimi namzungumzia Mshua na mtoto, ndio tunachokizungumzia hapa.
Kwani hao si watoto?
Madogo naona riziki yao.
Ah, no, si watoto.
Nani?
Ah, si watoto kina Mbosso, kina Kili si watoto.
Ndio maana nimekuambia hivi, hawa madogo janja wanajitafutia fursa wazipate kama za Diamond au za Harmonize au za Alikiba. Achana nao. Twende kwa hawa hawa ambao wanachuana, hawa ambao wanapotezea na usingizi. Unajua usingizi? Wanaume muda wote tuko tunatoa madini tunaenda hewani.
Au si?
Madini tunaenda hewani. Hatuna muda sisi wa skendo, hatuna muda sijua maneno maneno, hatuna muda wa
Kote habari ya mjini ni 4 EP ya Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje meneja jamani? Unashindwa hata kuongea kitu chochote jamani, ni EP kali jamani.
Sio kwambia Harmonize muda wote kama maji. Subiri nye maji kidogo. Habari ya mjini?
4 nasikia, yani sasa hivi, yani sio nasikia, yani sasa hivi 4 kila bango, unajua Zamaradi alimweka mume wake katika bango.
Yaani mji mzima habari ya mjini?
Ngoja nakuja sasa, nakuja.
Toa kabisa huo udaku udaku, sitaki udaku hapa. Hapa tunazungumzia vitu ambavyo vipo konki. Umeelewa? Sijui sitaki mambo ya sijui za mradi, sijui ladi, hebu toa hiyo kitu. Tuzungumzie vitu ambavyo vipo. Usiniletee mambo ya mabango hapa. Sawa bana?
Meneja Dingano, unapopita hapo uone hata ile bango.
Wapi?
Huko mjini, harakati zako za mjini mjini, si unajua meneja mkubwa lazima upite town. Ujione ile bango ile mitaa Kariakoo ile 4.
Kwa hiyo unashangaa bango. Wewe umesema za mradi hapa amemweka mpenzi wake bango au? Ndio maana nilikwambia tulia, maana yake nikitaka kuniuliza nikujibu vizuri.
Sasa si ndo
Umesema bango. Sawa bana. Mwanamke kampenda yule bwana wake, kaweka bango. Sasa unashangaa bango ndugu yangu? Eh? Bana huyu bana huyu bana. Vipi umetumwa au? Bango mtu juzi tu kamweka mpenzi wake jamani, bango. Tanzania mzima imeinama hii. Au ulikuwa nini? Safi. Kwani bango sika bango ya Coca, Pepsi au sio bana, matunda, sijui pombe au sio bana, Kaivanti nini na vitu vingine.
Afro East, Afro East Harmonize, tunaona hata mabango hayakuwepo.
Eh? Nisikilize. Unajua mziki una njia. Sawa? Mziki una njia. Umeelewa sijui? Mziki una njia. Kwa kila mtu ana njia yake. Sawa? Kama wewe unafanya nani?
Baba Levo.
Baba Levo? Baba Levo kafanyaje tena?
Si ndo amchukue chawa ambaye anajielewa leo, si ndo Baba Levo?
Baba Levo sio chawa. Baba Levo kapigwa chini leo.
Nani pale?
Wewe vipi bana?
Kwa unataka kuniambia Baba Levo amepiga chini?
Sasa Baba Levo mwana kiki.
Baba Levo ana deals nyingi kupitia Wasafi juu kapata, yani Wasafi amempush push mpaka kapata deals nyingi. So nasema Baba Levo
Wewe unasema Wasafi wamempush push sana mpaka amepata deal. Si ndio? Eh? Jevunjie heshima sisi. Sisi hatuishi kizazi hicho. Sawa? Umeelewa sijui? Kwanza kama yule Diamond unayemzungumzia, mimi nyimbo zake kama nasikiza labda za zamani. Za zamani zile ambazo hata kukaa na familia kidogo hamna kitu. Ndio maana nakwambia kila kitu muda. Muda umeisha. Ngoma gani hizi? Haipigani, haipigani, haipigani kama nini sijui, nini sijui niseme. Why? Unakosea wapi bro?
Chibaba kupata deals.
Sasa Chibaba tumpushi vipi wakati umeshasema kabisa Baba Levo alienda pale kwa sababu ya uchawa? Chibaba kwa Konde Gang kwa sababu ya uchawa, au sio tumpushi nini sasa? Baba Levo alikuwa chawa. Sawa? Ndio maana alivyoenda pale wakataka kukiki kwenye mitandao wakampa nini? Haria. Iko wapi? Iko wapi bro? Hivi nani asapenda kuvimba mjini wewe? Wewe unajua hali ya wewe Nani wauni wanasema matako ya nini? Matako ya nyani. Nani anasema matako ya nyani? Unavimba ndani. Au sio bana?
Ndio maana sisi
Ukishaenda kwa diki nini pale? Kwa nini ilikuwaje kwaje?
Na ndio nakuuliza wewe meneja, ilikuwaje kwaje mpaka Country Wizzy karudisha Crown, baada ya kutoka karudisha Crown?
Kama mrudisha Crown manake mali si ya kwetu. Ukiona hivyo kulikuwa mna vigezo ambavyo vinaweza vikahiti kwamba gari ni kwake.
Kwa ule huko mnampamba pamba tu pale.
Nani?
Nyinyi show off mko mnaonesha tu bwana tumemkabidhi gari.
Unajua wewe unataka kuniingilia maisha ya Wasafi. Si kwetu hatuna maisha Wasafi bwana. Au sio bana? Sio tulimpa gari.
Tulimpa Crown.
Alikuwa na gari akawa anatembelea.
Mkarudisha.
Nani karudisha?
Si nyinyi bwana umechoka ndio gari letu.
Narudia tena, hakukuwa na vitu ambavyo vinaweza vika disappoint kwamba yeye achukue ile gari au arudishe gari.
Kwa nataka kuniambia mlidanganya watu.
Kudanganya umma nini?
Kuwapa watu tumempa Country Boy gari afu mwisho wa siku
Sasa mzee Mjegeje mwenyewe tumempa cheni ile pale ile ya madini ile pale kabisa.
Si mtamnyang'anya nyinyi.
Nani?
Nyinyi.
Mjegeje yuko wapi? Sasa nafasi tulia hapo kwanza hapo. Au sio bana? Si ndio sasa hivi anapata viwazi viwazi naye anaingia mjini. Hata akipita na vimba kwa sababu ya nani? Hebu juza kwanza hivi kuna gengi pale kuna viumbe vingapi vinaishi? Nikuulize swali dogo tu. Au wale sio binadamu?
Viumbe vingi vinaishi lakini vinaishi Konde Gang HQ havina nyumba.
Kwa sababu ya nani? Anavilisha nani? Jembe.
Si chakula cha pamoja pale, dongo linapikwa tu tunakula.
Dongo ni nini?
Ugali.
Ugali.
Tunamaliza interview bwana.
Sio ugali. Sisi
Bana, tulikutana na meneja Dingano Konde. Ni meneja wa Konde Boy. Mimi nataka kuzungumzia kitu cha mwisho kwa mashabiki wa Konde Boy. Wewe unazungumziaje kwanza mashabiki wa Konde Boy na maoni yao kuhusiana na EP ya, of course zungumzia kitu chochote cha mwisho kuhusiana na Konde Boy, lakini je, maoni yako kuhusiana na EP ya Diamond?
Kwanza hatua tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi bado sana, na nimeshakwambia si waga waga, sisi hatuliziki. Sawa? Kwa hiyo mashabiki wote wa Konde Gang walale kwa amani, wapumzike kwa amani, au sio bana? Yaani wakiamka asubuhi wasikize mziki, yani bado sana. Kuna vitu vitamu vinakuja. Tumeshasema huu mwaka wetu. Tulieni. Yaani tulieni mkao wa kula. Mambo yatakuwa bruru bruru, mambo yatakuwa kama Dingano, yani kama Dingano anavyoongea. Tena hii tukishatoa ngoma yetu hii ya Bakhresa hii, si ndio bana? Ni kusurprise. Ni kusurprise vizuri.
Ni surprise.
Sitaki kuongea sana. Unyamwezi, yani sasa hivi tunataka, unajua hapa Tanzania, yani kwa kifupi hii Afrika Mashariki tumeshamaliza shughuli. Yani jambo letu tumeshamaliza.
Ushakata.
Wanabaki kuchafua, yani tumeshachafua hali ya hewa, wanabaki kulialia tu. Tukishatoka Afrika, hii Afrika Mashariki hii ina Afrika, tukitoka hapo unyamwezi unaendelea.
Ulaya.
Sio Ulaya, tunaenda kwanza kuchukua mipango ya hapa na pale na Bana Boy. Sawa? Sababu bana mwambia dogo, baada ya kumaliza show yako hii, watakuwa pande kopo uje mara moja hapa. Tuzungumze kiutu uzima ili mambo yasiwe mengi. Si unanielewa? Sasa bana unamjua vizuri.
Bana Boy.
Unamjua bana?
Tunamjua.
Tulia basi. Ndio maana nimesema mwaka wetu. Tulieni hivyo hivyo.